Nimeona kijana mmoja mtandaoni akitukana kwamba Mungu wa Mwamposa ni mpumbavu, mjinga, asiyekuwa na akili. Matusi haya ameyatoa kwa sababu kuna mshirika wake ambaye alikuwa anatoa ushuhuda kwamba aliomba apate mchumba anayetoka nje ya nchi. Hakutaja nchi ipi anayetaka, alisema nje ya nchi. Yawezekana akawa anatoka Kenya, anatoka Zanzibar, anatoka Kongo, anatoka Malawi, anatoka Sudani, anatoka India, anatoka Saudi Arabia, whatever, nchi yoyote ile, lakini iwe nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa Mungu akampatia kutoka China. Yule nimemwona si Mchina, yule si Mvietnam. Ombi lake likawa limejibiwa kwa sababu Mathayo 7 mstari wa 7 anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Biblia inasema nani anayemjua mke mwema au mume mwema? Je, waweza kutuambia mume mwema anatoka wapi? Anatoka Kenya? Anatoka kanisani kwako? Anatoka kwenye kabila lako? Basi Wanyamwezi wasingeoa Waruguru, Waruguru wasingeoa Wapogoro, Wapogoro wasingeoa Wahaya, wala Wakenya wasingeoa Tanzania. Hii ni roho ya ubinafsi, hii sio roho ya Mungu. Usiropoke tu kwa sababu una chuki. Baba yako amekufundisha chuki, madhabahu yako imekufundisha chuki. Mimi namuona baba yako, mnahubiri naye, mnasema mnaishindania imani, eti mnaifia imani. Imani gani mnaoifia sasa hivi? Tuambie imani gani mnaoifia? Mateso gani yako kwenye kanisa sasa hivi? Unahubiri wakati wote unaotaka, unatukana wakati wote unaotaka. Ukisikia kanisa la kwanza lilipita katika mapito magumu, ukisikia mitume walikufa, mitume waliuawa, Isaya aliuawa, walikataliwa kulitaja jina la Mungu hadharani, kulitaja jina la Yesu hadharani. Walikataliwa wasimtaje Yesu, wakaamliwa wawataje hao Mafarisayo, wawataje hao wafalme, wawatii hao wafalme, lakini mitume walikataa kutii. Sasa niambie, Rais Samia amekukatalia wewe kuhubiri Injili? Amekukatalia wewe kukusanyika kumtaja Yesu wako? Niambie, Waislamu wameshika mapanga wa kufuata makanisa wakaja kukuchinja? Majambazi wamepiga marufuku kuhubiri Injili. Wakati wowote unaotaka unaweza enda nyumba yoyote ile ukahubiri Injili, unaweza enda mtaa wote ule ukahubiri Injili na ukamaliza na ukirudi. Ukienda jiji kuomba kibali cha kuhubiri Injili, hawaulizi dini, wanakupa kibali. Sasa niambie, injili gani mna, imani ipi mnaoifia? Chuki ni mbaya sana, chuki ni mbaya. Sasa ukitaka mawakala, nyinyi ndiye mawakala namba moja, kwa sababu nyinyi hamtaki utulivu katika Injili, mnaleta vurugu katika Injili. Mimi nimekufuatilia katika hiyo peji yako. Peji yako yenyewe imekaa zigzag, haieleweki kama ni peji ya mtu mwenye akili timamu. Ingia kwenye peji za watu wanaoeleweka uone zilivyopangilika. Nenda kwenye peji yangu hapo angalie, utajua huyu anafanya nini. Sasa hueleweki, matusi, mara waziri mkuu, mara Yanga, mara Chama cha Mapinduzi, hueleweki. Injili ipi unaohubiri? Unatukana tu. Wewe unatafuta viewers ili ulipe mtandaoni, watu waje hapo wa view kwako, wa like kwako, wakusikilize upumbavu wako, halafu ndipo upate kulipwa na hata YouTube waweze kukulipa wewe. Sasa Biblia inasema siku za mwisho Bwana, wajinga wataendelea kuwa wajinga, Makahaba ataendelea kuwa makahaba, wenye kutenda ubaya ataendelea kutenda ubaya, wenye kutenda wema ataendelea kutenda wema. Wewe na baba yako na kundi lako endeleeni kutenda ubaya, endeleeni kutenda ubaya, endeleeni kutukana, endeleeni kuinukia watumishi wa Mungu, mnawatukana. Unataka kutuambia shetani ana uwezo wa kukusanya watu kuliko Mungu? Shetani ana uwezo wa kuponya kuliko Mungu? Mbona waganga wa kienyeji hawana watu zaidi ya Mwamposa kama walimpa Mwamposa wa uchawi? Mbona hatujawahi kuona kanisa la Freemason linakusanya watu wengi kama hivyo? Kwanza hatulijui, sijui liko wapi. Chuki ni mbaya sana. Hiyo roho mlionayo ni ya mpinga Kristo. Mmevaa ngozi ya kondoo, ninyi ni mbwa mwitu. Unadiriki kumwambia Mungu wa Mwamposa ni mjinga? Hebu tuambie Mungu wako, tupe sura Mungu wako tumuone huyu Mungu wako aliyejaa matusi. Maana Mungu wetu sisi ni wa amani, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa hekima. Tuambie huyo Mungu uliye naye anayeruhusu matusi, eh? Tuambie huyo Mungu uliye naye aliyevaa jeuri ndani yake, Mungu asiye na star. Hata kama Mungu wake angekuwa ni mjinga mpumbavu, hubiri Injili, piga magoti na Mungu wako, mwombee basi, au koke akufate wewe. Si umeitwa kuhubiri bwana, wasaidie watu wanaodumbukia. Ungemfuata huyo mwanamke basi, mwambie dada yangu, nimeona ushuhuda wako, si kweli, Mungu hajakupa huyo mwanamume. Mmebeba bado yale mainjili ya zamani, yale kwamba wachawi, nimekuja hapa mtakufa, enyi wanawake mnaovaa sijui vitu gani, Yesu yuko hapa. Wewe unamtukana mtu aje kuokoka vipi wewe? Anakujaje? Unamuokoaje? Hekima. Sulemani aliomba hekima, aliomba mamlaka. Mimi nilifikiri wewe ni giant katika imani, nikaja kwenye peji yako niangalie hata Mungu ajavyo kutumia. Mtu mwenyewe hatawezi kuponya hata inzi. Mungu wetu ni wa ishara na miujiza na maajabu. Mimi nafikiri watu wenye akili timamu, wenye uelewa, hawatakusikiliza wala hawatakufuata tena, watakupuuza. Hata mimi nimepoteza muda kuja kuongea na wewe.